Mwenye naona mko mnaendelea na game.
Hapa.
Mzee. Ndugu yangu niwaambie kitu kimoja. Kazi na changamoto sana kabisa. Sijui nikafanya kazi nyingine. Kuliko kufanya kazi hapa watu wananizingua. Na nashindwa kuelewa.
Ah, ngoja kuonyesha
Bora ningejibacha kufanya business nyingine tofauti.
Nishia hapa.
Sasa hiyo na zangu ni
Sasa brother.
Mhudumu leta.
naona karibu aisee.
Huko.
Vinywaji vipo hapo, mnaweza mkapata, mnaburudika nyewe kwa nyewe. Sio?
Uletee pombe ya Bwana.
Vinywaji vya kila aina yani vipo hapo. Unahitaji ya konyagi ya shilingi ngapi wewe?
Shilingi 500 kwanza hapo.
Ah, 500 500 napata bro yangu, sijali yani.
Kaba hapa.
Usiwaze umepata hapa.
Hapo atakayeshindwa hapa ni mwingine atanunua kwanza.
Wewe ndo
Sababu mimi.
Okay.
aliyecheza hiyo.
Wewe cheza, mimi ndio nimecheza.
Ndio mimi hapa nimecheza.
Wewe cheza.
Nimecheza hii.
Mimi ndio nimecheza, wewe cheza wewe, amecheza.
Wewe unashika hii. Unaenda kulia mwanangu.
Eh?
Sio kama unaenda
Sasa mimi si ndio nimecheza?
wewe ndio umecheza.
Ndio.
Ah, cheza bwana.
Cheza wewe.
Alafu bro yangu umepata hapa.
Hey.
Bro, chukua hapo, umepata hapa.
Asante sana.
Burudika. Kama kuna mwingine anayehitaji, yupo hapa,
Cheza.
Hamna.
usijali tu.
Wewe subiri, subiri kwanza wewe.
Haya.
Wewe cheza bro, cheza cheza.
Ila mimi.
Eh.
Cheza mwanangu wewe. Una vinywaji gani hapo?
Haya, cheza wewe.
Eh?
Una vinywaji gani mwanangu?
Mangu vinywaji vipo vya kila aina tu, konyagi aina unajipatia hata na bia bro.
Pata kitu baba, nikuonyeshe kazi hapo.
Anaenda bana cheza nani?
Ukijipatia wewe mwenyewe mimi nakutumia hapa hapo, wala usijali.
Kula bwana. Chezeni nyingine.
Ah, wewe. I say.
Cheza nyingine hizo za
Haya basi wewe cheza cheza wache.
Ngoja nicheze hapa.
Haya jembe.
hii hapa. Kwani moyo hiyo nayo wewe?
I say. Sasa kosa na moyo wewe unaweza tembeaje wewe babu?
Aisee, ndugu zangu nawaona.
Cheza babu.
Piga piga hao waongeze.
Ah wewe.
La kwao hilo, la kwao hilo, wamekula.
Wewe.
Wamekula la kwao hilo.
Oh, kwetu. Wewe.
Hakuna chaiba la kwao hilo.
Hebu niulize, hebu niulize.
Haya.
Aliyekula ni nani kama sio sisi hapa?
Hawa wamekula la kwao
Sio wewe cheza kosa
Sisi hapa ndio sisi hapa
hili.
Tumekula.
tumekula.
Wamekula yani hili la kwao hili, wanataka
Mambo gani tena nyie?
Ah, mna hapa hapa.
wapige hawa.
Tumekula.
Leo unamsikia Diamond?
Cheza huko, cheza huko, cheza huko, cheza huko.
Ah, play twende.
Vinywaji vya kila aina mimi wako hapa.
Leta huko.
Kuna hata pombe ya kienyeji hata na konyagi hapa.
Wewe cheza sasa.
Unataka kinywaji gani nyinyi mnaweza kusema niko hapa.
Ongeza mbisi wewe.
Ongeza kabisa hapa. Ah, umepata mrembo hata msijali hapa.
Leta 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 pombe huko.
Vinywaji vinapatikana hapa, msijali ndugu zangu.
Haya kwa ina noma, leta kitu.
Kisu.
Ongeza baba. Niwekee ya buku mwanangu.
Hata mimi nimeishiwa hapa kwanza niongezee.
Alafu hao wote wape, wote wape.
Unataka shilingi ngapi bro?
Wote wape, wazunguke wote.
Cheza cheza.
Ah, ya buku.
Eh.
Wewe chap chapu bwana.
Nikubuku kwanza. Alafu mwanangu tunajua demu yule ananizenguaga siku nyingi.
Anahitaji mwingine.
Kumleta hapa baba. Wewe wazunguke wote wape, wape wote.
Mwingine alikuwa anahitaji. Ah.
Wape wote.
Ni wangapi anahitaji?
Na mimi hapa nahitaji
Yaani kama walivyo.
Lakini bro yangu hujanipa hela yangu.
mimi.
Kumbuka kuna 500 sina kuweka kwenye 500 hujanipa hela.
Na tano.
Fanya haraka, fanya haraka.
Tena nyie.
Haya.
Niletee, niletee, niletee kitu huko baba.
Ah, chukua bro, sijali. Wewe kunywa starehe bana.
Alafu na mimi hujaniongezea.
Bro yangu hujanipa hela yangu lakini.
Mimi.
500 na kudai 500 na.
Wewe hela utapewa, kwaona shida gani? Hela utapewa, usiwaze.
Na mimi niongezee.
Muhudumu ye.
Ah, bro yangu usinizengue, njoo hii business yangu.
Muhudumu ongeza mziki kwanza.
Hela utapewa.
Wewe nipe hela yangu, unataka kazi kufanya
Ongeza ngoma.
Wewe cheza, cheza bwana.
mambo yangu,
Cheza haya.
Kwanza niongezee.
niwaambie. Kwa sababu hii kazi nitakuja kuiacha kwa sababu ya watu kama nyie.
Kiss.
Nani amani?
Ah, hamna.
Vipi?
Cheza.
Umeshachagua kazi, wewe endelea.
Kabisa ndio sababu yani.
Cheza babu.
Niko na cheza.
Ah, safi bro.
Kwema?
Eh, safi, karibu tena.
Vitu vipo hapa.
Vinywaji vipo hapa vya kila aina yani. Kuna kinywaji, kuna
Ah, mwanangu leo nimekula leo.
Haya.
Hapa.
Cheza.
Unataka kinywaji gani kuhudumia bro?
Leta mambo yote
Cheza babu.
Mambo yote wewe vipi?
Vipi sasa?
Wewe cheza mambo huku. Wewe vipi?
Konyagi au pombe?
Kama tulivyo huku.
Sawa, kinywaji gani?
Wewe cheza sasa.
Leta konyagi bwana.
Bwana. Na shilingi ngapi bro?
Piga. Wewe cheza sasa. Wewe cheza sasa.
Mimi amepata sijui kidogo.
Eh. Jembe.
Blaza, mbona unachelewa lakini?
Usijali nimepata ndugu yangu.
Jembe ya kulima bwana, cheza.
Sasa
Wewe mnatuibia.
Leta kitu. Wewe waisha pombe hiyo.
Usijali ndugu yangu, kwa subiri bana ile na misiki yangu.
Ha, jembe tena.
Ah.
Niambie.
Vipi nakuona?
Mbona inakuwa hivi na yenyewe?
Unaniona hapana.
Ah, nyie mbona mchezi brother?
Cheza sasa.
Ah, na mimi mjazie
Tumekula. Tumekula.
Haina shida.
mfanye mtaka.
Lakini unanipa hela au unaagiza agiza tu wewe?
Hela nalipa wewe bro vipi?
Ya 500 umesema.
Alafu mmepigwa kapa nyote, hamna hata akili. Hamna hata akili nyinyi.
Wewe piga kiaje tena?
Mmepigwa kapa nyote.
500.
500.
500 bro, nikupa 1000 au hizi Nimalize na
Tunapoteza muda wetu, tunacheza na watu hawa hawajui
Haya.
wewe unajua nimalize.
lolote.
Achana.
Hawana hata kichwa. Mmepigwa kapa na afu eti
Wewe kama nani? Mimi nani wewe?
mnunue pombe tunywe, mnunue pombe tunywe kwanza.
Kaingie kwanza darasani nyewe. Muwagize.
Nunueni pombe tunywe kwanza, alafu mengine mnayaacha.
Bro yangu. Naomba kifaa kama mshamaliza huku, unaona nimeshoa vifaa vyangu hapa.
Ah, wewe
Acha nikuwekee nini wewe unalipa hela bwana? Acha nimwekee mhudumu Mhudumu.
Wewe hela.
Asante.
Alafu wewe ni masikini wewe.
Unaleta kugombana hapa. Kama unakunywa kunywa pombe yako, kunywa pombe yako.
Unanunua vifaa vyake hivyo wewe.
Mwana vifaa vingi wewe.
Ah bro, mimi sitaki mazungumzo mengi.
Leta hapa bwana tucheze.
Mimi nimeshapata demo.
Naomba hela yangu.
Hata pombe vyako.
Naomba hela yangu. Please man.
Unadai shilingi ngapi wewe vipi?
Please please. 1000, 1500.
Kwanza akulipa huyo kama anakulipa.
Je, ndugu yangu buku.
Kwani wewe unanidai shilingi ngapi wewe?
Wewe basi nakudai buku ndugu yangu. Naomba tuheshimiane.
Oh brother, brother hii. Oh mwanangu lipa kama unalipa.
Tuheshimiane kabisa. Please, please. Naomba nipe hela yangu.
Umekunywa bila hela.
Niachie, mimi sio mwizi nikulipe.
Oh umekunywa bila hela, kaoshe vyombo
Niachie
Bring.
huko.
niachie
Oh brother vipi?
Don't disturb me.
nikulipe.
Kama unataka nikulipa nitakulipa.
So,
Niachie nikulipe wewe.
naomba nipe. Ah, lipa. Nataka nikukabe wewe, najua mimi nacheza na mimi kaka.
Oh mwanangu ulipe. Oh dada.
Ah, chukua hela yako.
Mbona 500 iko wapi sasa? Wewe nipe 1500 tu. 1000 iko wapi? 500 nataka 500 nyingine bwana, acha zako mimi.
Oya lipa bwana.
Ah, labda nyingine.
Lipa hela bwana, bidi lipa hela.
Chukua hizi.
Wewe leta simu nikupe.
Ah, simu la wewe nenda wasalimie.
Umeishiwa? Oh ongeza pombe huku.
Umeishiwa?
Ah, 1500 yangu kwanza nipe kwanza.
Ongeza pombe. Kama nikulipa nalipa mwanangu vipi?
Ah, vipi?
Ah, nipe kwanza nivute sigara kwanza.
Mimi sijaribiwi yani. Jaribu wengine sio mimi.
Oh mwanangu unazingua nini?
Wana tegemea unakuja kunywa bure hapa.
Kama ni hela ipo.
Kumbuka hizi kazi tunazifanya kwa kimalipo, sio kuja kuja tu hapa.
Sasa unaweza kumuongezea pombe huyu dada.
Unaleta leta sura yako hapa.
Unaweza kumuongezea pombe angalau.
500 yangu iko wapi? Udai.
Wewe, oh dada.
Siku nyingine kuja kunywa hapa, unakuja hapa.
Hamna nini nataka ya kwangu.
Unajua kama unakuja na hela unalipa.
Muongezee basi, muongezee. Oh, nishikie shilingi pombe basi.
Konyagi au pombe ya kienyeji?
Muulize anachotaka bana mpe.
Nini wewe sister?
Pombe ya kienyeji bana.
Pombe ya kienyeji.
Eh.
Nimepandisha jamaa ameniachia foni yangu. Sasa naenda kupiga hela hapa na narudisha mtaji wangu hapa. Sichezi mimi. Cheza unachezea mimi wewe. Wewe sicheze wapi mimi?
Bana mbona unaanguka vipi umeelewa?
Oh bwana, kunywa pombe acha nini mimi.
Chukua. Kuna bro yangu ameondoka bila kulipa hela yangu kweli. Bro yangu. Oh, anapiga jambo mimi yani. Kana kunichezea.
Weka hapo utulie, mama yako ameshakunywa ameshalewa.
Kuna ambaye hajanilipa kweli?
Hakuna bro, sisi hapa.
Kuna bro yangu ameondoka bila kulipa hela yangu. Wewe unifahamu kweli?
Yaani
Mimi bwana nimeshalipa mimi.
Wewe akupe hela yako huyo.
Bro yangu naomba unipe hela yangu. Bro unifahamu mimi. Naweza kuanga ngwara sasa hivi.
Akupe hela yako.
Unanifahamu lakini? Nipe hela, mimi sichezewi. Naweza hapa nimekuhurumia, naweza kuanga hata koti sasa hivi. Chezea wengine sio mimi. Wewe
Atoe hela, atoe hela.
nipe hela yangu.
Atoe hela, atoe hela.
Toa hela.
hela bana, ulikuwa
Toa hela.
Wewe leta mimi nikupe 500, nafikiri change maisha. Cheke mkubwa wewe.
Wewe mbona unaanguka vipi?
Chezea chezea.
Alipe hela, akupe hela.
Ah, ingine siku akarudia tena, au nikupange.
Lipa hela. Sio naleta ukuma.
Alisha ngoma yoka Rayvanny.
Weka bana.
Weka Rayvanny kwanza. Eh.
Weka nzuri bana hiyo tu.
Oh bro, wewe.
Hiyo.
Hiyo hiyo.
Weka muziki bro.
Sasa ngoma hiyo mpya hiyo. I am finished.
Yaani mtu anaoa ili majukumu angalau yapungue, lakini vile vile tu sasa sijala ina njaa, mwanamke ameenda kuzurura. Hivi kweli mke gani? Mimi hapo ndo simuelewi kabisa. Yaani mwanaume oa alafu nina njaa, hajapika. Yaani hajafanya lile lolote, ameondoka, sijui alikoenda. Sasa akija atakoma. Akija atakoma kabisa. Yaani kuanzia asubuhi hujanifanyia lolote lile kuhusu tumbo, alafu nakuja eti
Shikamoo mume wangu.
shikamoo ya nini kwa mfano? Kuja mume wangu.
Shikamoo.
Mume wako kitu gani? Hujanipikia, uji si hujui, hujanifulia nguo, umeenda kuzura kuanzia asubuhi alafu eti tunakuja shikamoo mume wangu. Shikamoo ndo. Yaani shikamoo ana hiyo.
Nilikuwa huku kwa ndugu, kwa rafiki yangu, nimekutana na mtoto wa kaka yangu akaniambia habari eti mdogo wake anaumwa, mtoto wa kaka anaumwa.
Huduma ya ndani hujanifanyia, alafu wewe tunaenda kuangalia sijui vitu gani huko. Mimi sijakuelewa. Wewe mwanamke jirudie.
Haya, naomba unisamehe, nitarudia.
Mitaani kuna wanawake wengi wanahitaji wanaume. Kwa hiyo usipokuwa makini mimi nitakutupa. Ingia ndani ufanye mambo yako. Siku nyingine usije ukarudia tena. Pumbavu.
Wazee, salamu.
Mwanangu mwanamke amenichanganya. Anaenda kuzurura kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hajanipikia lolote alafu mwanangu.
Sasa acha nikwambie Barozi. Achana vya mwanamke. Na kitu ninachokuja kuambia. Nataka uitishe mkutano.
Mkutano wa nini tena?
Yaani kuna kitu kimetokea. Sijui kuna majini kabisa.
Majini tena?
Yameanza hata kuwa watu. Kwa ndo maana nakwambia uende waambie wananchi waje katika mkutano.
Sasa baba, katika jina la Yesu majini ya nini tena?
Wewe nenda ukawaambie wananchi.
Watu sasa, watu wanaweza kufukuza majini kwa kweli. Mimi hapo ndo sielewi.
Tutapanga kama sisi viongozi tumeamua kwamba waende kwa mganga.
Sasa mganga vitu gani blaza? Jini unanishiku na kamata hivi alafu narusha huko. Jini kwani uliogopa wewe?
Wewe twende, hayo tutamalizia huko.
Sasa kwenda kwa mganga mwenyewe sina hela. Mimi sina hela, sina hata 100.
Tutajadiliana, wewe twende.
Jamani. Majini tena. Sasa majini yenyewe tutaokokaje sasa? Yatatuua sote.
Ni ngome yangu na uzima wa milele.
Mwenyekiti sijui na yeye yuko wapi? Shida hapa ameitisha mkutano.
Furu mwanetu. Ni aje?
Mchungaji.
Fresh. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Bwana apewe sifa. Kwema.
Kwema kabisa kwa kweli.
Sasa kiufupi, kwa majina anaitwa Mchungaji Avitus Tumwesige Karisti.
Sawa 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 sawa.
Na nafanya kazi katika kanisa la Uamsho wa Kiroho. Kanisa hilo kiufupi unaweza ukaliita Prague Church, liko chini ya Askofu Mkuu Jackson Turuhora kutoka Kigamboni, Dar es Salaam. Na lakini kiufupi ni kwamba napita nahubiria watu habari njema juu ya kuacha matendo maovu na kumfuata Mwenyezi Mungu. Na kiufupi lazima tujue na kumcha Bwana Mungu wetu kwamba tutende matendo makuu na yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa maana yeye ndiye muumba mbingu na nchi na muweza yote. Haleluya!
Amen.
Sasa napenda nijue wangapi wameokoka na wako tayari kumfuata Kristo.
Mambo ya kuokoka tena?
Mimi sipo bwana.
Mama siwezi nikaokoka.
Ndugu yangu, rudi, rudi, huu ni ulimwengu wa kiroho, sio ulimwengu wa kimwili ndugu yangu. Mambo ni ya kuisha ndugu yangu. Na kiufupi labda tusome neno la Mungu. Neno la Mungu jioni hii ya leo tulisome katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mlango wa 3 hadi ule wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: ingieni kupitia mlango we mwembamba, kwa sababu lango ni pana na barabara inayoongoza ina nafasi kubwa, na waingiao na kupitia njia hiyo ni wachache sana. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Naona kama wengine hamjui Mwenyezi Mungu kweli. Sisi lengo letu ni kuimarisha watu wote waache matendo mabaya na kumjua Bwana Mungu wetu. Haleluya!
Amen.
Kwa wapo wangapi wako tayari kuokoka? Pengine ni waweke mkono wa Mungu waweze kuokoka. Maana hiyo nahitaji watu ambao wako tayari kuokoka na kumfuata Mwenyezi Mungu, ambao tu labda pengine wataonyesha mfano kwa wengine, ili tuweze kumfuata Mwenyezi Mungu, ili tuweze kutenda matendo yaliyo mema na kuacha matendo mabaya. Haleluya! Hey. Hakuna hata mmoja anayetaka kuokoka. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo naomba watu wanaohitaji kuokoka wabaki hapa tuweze kuwawekea mkono wao, hatimaye tuweze kufuata utaratibu wa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Mimi niokoke tena? Mimi siwezi nikaokoka, nendeni kule.
Mimi kuokoka ise hamna jambo lingine hilo.
Hamhitaji kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Mimi ninaokoka.
Mimi niokoke kusudi.
Naokoka. Asante dada.
Sasa niokoka ili makusudi gani?
Asante sana. Jioni hii ya leo Mungu anaenda kukutendea miujiza na mambo makuu juu ya maisha yako.
Amen.
Katika kijiji hiki utaonekana kuwa mfano bora wa wengine.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sasa tunafumba macho na tunakuweka mkono wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakushushia baraka leo, na mwisho wa siku utaenda kuwa mfano bora katika kijiji hiki, na nyota yako itazidi kung'aa mpaka ulimwenguni mzima. Haleluya!
Amen.
Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya baraka za Mwenyezi Mungu aweze kukushushia baraka zake na mambo yako yaweze kwenda sawa na uweze kuwa mfano bora katika kijiji hiki. Baba, katika jina la Yesu, tazama ninapomweka binti huyu hapa mikononi mwako na kuomba uweze kumshushia baraka zako aweze kuwa imara katika mambo yako.
Mtie baraka zako katika mambo yake, mtie baraka zake katika shughuli zake, mweke mkono wako Baba, baraka zako ziweze kumshukia jioni hii ya leo. Tazama Baba, namwombea ndapotaka awe mfano wa kuigwa katika kijiji hiki. Baba, nakuomba kabisa uweze kuimarisha huyu binti, umpe na uzao wake Baba uweze kuongezeka Baba, katika jina la Yesu. Tunakuomba Baba uweze kumpa vile vitu ambavyo anavikosa vyote aweze kuvipata katika jina la Yesu Kristo. Katika jioni hii ya leo Baba, nakuomba mnyoshee mkono wako Baba, mshushie baraka zako Baba. Tazama tunapoenda kuondoa kila mitego ya aina yoyote ile, tunaondoa kabisa mitego yote ya ibilisi, mitego yote ya Freemason, mitego yote ya majini Baba, katika jina la Yesu. Uweze kumpokea vema katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na imara. Tunaomba na kushukuru, tuseme amen. Yesu ni mwamba na uzima wa milele. Yesu ni mwamba na uzima.